Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sera nzuri za fedha na uchumi ambazo zimekuwa msingi wa ukuaji wa sekta ya fedha, hususan katika kuleta usuluhisho na huduma za kifedha kwa wananchi.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sera zao mzuri za fedha na uchumi hapa nchini. Sera wanazoendelea kuzisimamia ndio msingi hasa wa ukuaji wa sekta ya ufedha, hususan kwenye swala la kuleta suluhisho la huduma za kifedha kwa wananchi. Wakati wote tumeshuhudia mabadiliko haya yakishamiri kote mpaka kwenye ngazi za vijiji na vitongoji, lakini kubwa ni kwamba tumesogeza huduma kupitia taasisi za fedha na kurahisisha namna ya kufikia huduma hiyo kwa njia ya mitandao na vinginevyo. Ndugu wananchi, leo hii ni siku muhimu sana kwa sababu tunaendeleza dhamira ya viongozi wetu hawa wakuu wawili na katika kuleta maendeleo ya haraka kwa Watanzania kupitia uwekezaji mkubwa wa wananchi kiuchumi.
Amesema kuwa kupitia sera hizo kumekuwa na mabadiliko makubwa mpaka kwenye ngazi za vitongoji na kusaidia sana kusogeza huduma kwa wananchi kupitia taasisi za kifedha.
Katika kuwahudumia wananchi ambao ni sisi tulioko hapa. Hii benki yetu ni ishara ya dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita katika kudumisha muungano wa Tanzania kwa kuifanya benki ya watu wa Zanzibar nayo pia ifanye kazi pia Tanzania bara.
Pia amewataka wananchi kutumia fursa hiyo kuongeza mitaji yao kwa ajili ya shughuli zao za kijamii na kuchochea ukuaji wa maendeleo ya kiuchumi.
Ufunguzi wa tawi hili ni ishara maendeleo ya uwekezaji katika sekta ya kifedha ambayo imedhamiriwa kupandisha uwezo wa sekta.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Ali Mrindoko.